Wahudumu wa bodaboda na wakazi wa kisiwa cha Mfangano wameelezea kughadhabishwa na barabara mbovu ambayo wanasema imesababisha ajali nyingi na hata kusababisha kifo cha mama mmoja aliyekuwa akipelekwa hospitali kujifungua. James Latano na taarifa hiyo.
Hii ndiyo hali ilivyo katika kisiwa cha Mfangano.
Gini.
Uchukuzi katika barabara hii kuu kutoka ziwani hadi kijiji cha Sokro iko katika hali mbaya, ambayo wahudumu hawa wa bodaboda wanasema imesababisha ajali nyingi, na cha kusikitisha ni kukatiza maisha ya mama moja aliyekuwa akisafirishwa kujifungua.
Hii area ya Soklo kila mwaka wanasema inatengezwa, inatengezwa hivyo hivyo, na kila siku tutapoteza maisha ya watu wengi hapa, manake barabara ikiwa mbaya watu wengi wanaumia. Kama juzi tulipoteza mama mwingine akisafirishwa kuelekea hospitali.
Tukio ambalo kwa sasa limeghadhabisha wakazi wa kisiwa hiki, wananyoshea kidole cha lawama wanakandarasi kwa kazi duni iliyofanywa kwa ujenzi wa barabara hii.
Na hii changamoto ni nyingi sana katika hii barabara tangu 205. Huyu contractor aliyepita hapa juzi, aliyerudi na contractor zake bila kufanya kazi, asilipwe. Hata ndururu asilipwe. Aje afanye kazi mzuri, akishafanya kazi mzuri apate kulipwa.
Hali hii imekuwa ni pigo kubwa kwa wafanyabiashara wa samaki na matunda, ambayo kwa sasa wengi wao wamesitisha biashara zao na kutafuta njia mbadala ya kujikimu kimaisha.
Kwanza nataka kuanza kwa kupongeza serikali ya Kenya, Bwana Uhuru Kenyatta, kwa kutupatia hii barabara. Wakati alikuja kwa ziara yake huko Mbita, aliongea kuhusu barabara ya Mfangano. Hii ndio ring road ambayo alikuwa anaongea juu yake. Kina mama wenzangu ambao ni wajawazito wanakuwa na shida mbalimbali, hasa wanapoenda kujifungua. Shida kubwa inakuwa inabidi wanakijiji wawabebe, hawawezi bebwa kwa pikipiki ama kwa gari kwa sababu barabara ni mbaya.
Ni taswira ambayo kwa sasa imelemaza shughuli ya uchukuzi na biashara katika kisiwa hiki cha Mfangano, kisiwa ambayo inakisiwa kuwa kubwa katika ziwa Victoria. Na kwa sasa dua lao ni kwa serikali kuu na serikali ya kaunti kuingilia kati ili wapate barabara bora. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kijiji hiki cha Sokoro, jimbo la Homa Bay.